Ni Profesa Mandela hapa nikiwa kwenye hizi studio za Wasamalia, lakini tumefikiwa na mgeni kutoka mkoa wa Dodoma wilayani Mpwapwa kata ya Mlembule. Nafikiri hiki ni kitongoji sasa cha Ikulu. Tuko na katibu wa umoja wa wazazi kata ya Mlembule, Mheshimiwa Amon Chimwaga yupo kwenye hizi studio za Wasamalia, ametutembelea kwenye studio zetu hizi, ana mawili matatu kutujuza hali ya hewa ya Mlembule ya sasa hivi ambako tunaelekea kwenye fukutu la uchaguzi na masuala ya kisiasa sasa hivi. Sasa hiki ndo kipindi chake rasmi, kwa hiyo atatueleza hali ya mazingira, wagombea gani ambao sasa hivi wanajitokeza kuhusu kuchukua viti, wenye mwenyekiti wa serikali ya pale Mlembule, kuna nafasi za madiwani, kuna nafasi za wabunge. Kwa hiyo kuna nafasi kemkem ambazo hapo wilayani Mpwapwa akili zao zote zimeelekezea kwenye hizo kata, hasa kata hii ya Mlembule. Sasa mandhari tumefikiwa na katibu wa umoja wa wazazi kata ya Mlembule. Tutapata mengi sana kuhusu fukutu la joto lililoko kwenye ile kata ya Mlembule, kwamba limefikia nyuzi ngapi au sentimita ngapi kwenye hali ya uchaguzi. Bwana, kwanza tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nashukuru sana kuweza kufika kwenye hizi studio za Wasamalia zilizoko hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia na mkoani pale Morogoro, lakini pia Tabora, lakini pia Songea. Wasamalia ipo inalindima, lakini leo umeamua, umechagua mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuungana na Watanzania kiujumla, lakini sauti yako na jicho lako liko kwenye kata ya Mlembule wilayani Mpwapwa mkoa wa Dodoma. Mimi tunataka niulize kabla sijaendelea, hali ya Mlembule na upepo wa Mlembule mpaka sasa hivi tunapozungumza kwenye hizi studio za Wasamalia umekaaje, hasa kwenye masuala ya mafanikio muhimu? Kwa mfano tukizungumzia upepo wa shule, watu kupata elimu mpaka sasa hivi mimi nimeacha, maana mimi ni mzaliwa wa kata hiyo ya Mlembule, kitongoji cha Manyata. Nimezaliwa pale Manyata, lakini mwisho wa siku mzee katu move pale Ikulu. Hali nimeacha shule ni ya msingi tu. Je, kuna maendeleo ya kuongeza shule ya sekondari au bado ile ile ya kule Tambi?
Kwanza tu kabla sijaendelea na mada ambayo ipo, kwanza tu nipende kutoa shukrani
Ndio.
kwa sababu nimefika Dar es Salaam, pamoja kwamba nilikuja na mambo mengine ya kibinafsi, lakini nikaona kwamba vema nitembelee sasa katika studio hizi za Wasamalia kwa ajili ya kuweza kubadilishana mawazo mawili matatu kama jinsi ulivyokwenda kusema. Sasa hivi kwa kweli tupo kwenye fukuto kubwa la uchaguzi wabunge pamoja na madiwani. Mimi ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Mlembule. Kwa kata yangu ya Mlembule sina wasiwasi kabisa, pamoja kwamba tulikuwa tuna wasiwasi kwamba wenzetu vyama vingine, lakini mpaka sasa hivi hali inayoonyesha sasa hivi vile vyama vimeshajifilisi na sisi wametupa wepesi wa kuweza kukinadi chama chetu vizuri. Lakini kwenye upande wa madiwani wamegombea madiwani wengi sana, madiwani kama 6 hivi. Na wabunge pia wamegombea wengi, wabunge kama walikuwa 26, lakini tunataka
Tatu bora.
tatu. Mimi nimshukuru Mungu. Yaani ombi letu sisi ni kwamba tupate katika tatu tupate kiongozi mmoja ambaye atatufaa.
Kabla hujaendelea, hujanijibu swali langu ili wananchi wa Tanzania hasa mkoani Dodoma, wilaya hiyo Mpwapwa, kata hiyo ya Mlembule. Kuna wengi hawajafika muda mrefu sana kwenye hiyo kata, na mpaka sasa hivi wanashangaa kwa nini inaitwa kata ya Mlembule wakati ilikuwa ni kijiji cha Mlembule.
Yes. Sawa. Sawa.
Maendeleo, kulikuwepo mbunge ambaye sasa hivi kasha sio muda mrefu bunge litaenda kuvunjwa hapo karibuni, lakini mbunge wa sasa hivi yupo na diwani wa sasa hivi wa kata Mlembule, nafikiri bwana nani Mawazo
Sawa. Sawa. Mawazo Bahatisha.
nani
Anaitwa Bahatisha Gideon Asheri Masingisa.
Bahatisha Gideon Asheli Masingisa, lakini jina la utani sijui ni Mawazo, Mawazo sijui Mawazo Maweso.
Maweso.
Sasa hivi diwani mpaka sasa hivi ambako anatambuliwa, baraza la madiwani bado halijavunjwa.
Baraza la madiwani bado.
Bado halijavunjwa. Ina maana mpaka sasa hivi hapa mtu ambaye anasimamia kata ya Mlembule ni diwani ambaye jina la utani ni Maweso, lakini jina ambalo amechukulia fomu ya udiwani miaka 5 iliyopita ni Bahatisha Gideon Ashel Masingisa.
Asheri Masingisa.
Nimekuuliza kwamba maendeleo ya watu kupata elimu mpaka sasa hivi kwenye kata ya Mlembule yamefikia hatua gani? Je, ni shule ile ile ya msingi na sekondari ya Tambi au kuna ongezeko la shule ya sekondari katika kata hiyo ya Mlembule? Kabla hatujaendelea hapo kwenye fukutu la uchaguzi.
Asante, asante, asante mtangazaji. Kwa kweli katika maendeleo kwa Mlembule sasa hivi kwenye kata yetu tumepiga hatua nzuri. Tulikuwa kwenye dimbwi baya sana, tulikata tamaa kwa sababu tulikuwa na makorongo, gari zilikuwa hazipitiki. Tukiomba misaada serikalini kwa ajili ya maendeleo ya elimu, changamoto njia.
Njia ilikuwa mbaya.
Lakini nimshukuru Mheshimiwa Nathaniel Malima, huyo ni mbunge huyo jimbo la Mpwapwa, amefanya kazi nzuri kwa kweli.
Huyo ni mbunge wa jimbo la Mpwapwa.
Amejenga daraja la kisasa kabisa pale Manamba, na ukienda usiku pale panawaka moto, taa zinawaka kabisa pale.
Taa zinawaka za sola zile.
Kafanya jambo zuri kwa kweli, tunamshukuru sana. Ameona mbele, kwa sababu changamoto ya daraja lile ilikuwa miaka mingi sana, kilio cha watu sana, watu wamepoteza maisha pale, lakini yeye katika uongozi wake amefanya hilo.
Kwa hiyo Nathaniel Malima na ndio mbunge mpaka sasa hivi yupo kwenye kiti chake mpaka baraza au
Kwa hiyo anastahili sifa mpaka sasa hivi itakapovunjwa.
Sasa barabara zilikuwa mbovu hapo awali na zimekaa muda mrefu sana, madaraja yalikuwa hayazingatiwi. Nafikiri kipindi hicho mbunge alikuwa nani yule chibonge chibonge yule alikuwa nani yule
Baada ya huyu hapa alichukua kwa nani, kwa Teu.
kwa Teu. Kabla ya Teu alikuwepo
Alikuwepo nani, mzee Rubereje.
Rubereje, alikuwa Rubereje Mkapa yule, sasa yule mzee Rubereje. Nafikiri Rubereje alifanya yake, lakini hayakuwa na spidi kubwa sana, propaganda zilikuwa nyingi sana, na amekuja Teu na nafikiri Teu naye akafanya kwake, lakini hayakuwa kama aliyofanya sasa hivi bwana Nathaniel Malima.
Sawa. Sawa.
Inaonekana Nathaniel Malima amefanya jambo kubwa sana kwa hii miaka 5. Nafikiri kwa jimbo la Mpwapwa limeweza kunufaika kwa asilimia kubwa kwenye mikono ya Nathaniel Malima. Sijajua sasa kwa sasa hivi anakwenda kuchukua fomu tena inakuwaje, lakini vipi kwa upande wa shule? Madaraja umesema kwamba barabara kwa sasa hivi kutoka hapa Panda Mbili imeweza kunyooka barabara mpaka imeingia Mlembule mpaka Kumburu iko salama kabisa kwa upande wa makorongo.
Sawa. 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 Sawa.
Vipi kuhusu masuala ya elimu?
Masuala ya elimu, sisi sekondari nani kijiji chetu cha Mlembule au kata yetu ya Mlembule tumeshakuwa sasa hivi na madarasa 6.
Sita.
Vyumba vya madarasa 6.
Ina maana sasa hivi watoto wakishafaulu tu pale darasa la 7 shule ya msingi ya Mlembule wanateremka chini kwa ajili ya kwenda kuanza na shule sasa ya sekondari.
Basi wanateremka tu.
Form 1 wanaanzia pale.
Wanaanzia pale.
Kwa hiyo shule tayari imeshafunguliwa.
Shule imefunguliwa mwaka jana na watoto kuna form 1 pale na kuna form 2 pale wanaendelea kusoma.
Bwana, hii ni Wasamalia TV, tuko na katibu wa Umoja wa Wazazi kata ya Mlembule, Kuna mambo mazuri ambayo sasa hivi yanaendelea kututengeneza kwenye vichwa vyetu bwana. Mlembule sasa imeshakuwa kata kubwa na ina shule ya sekondari ambayo inaitwaje?
Inaitwa Mlembule Secondary.
Mlembule Sekondari.